Jamaa do, sijui itakuwaje sasa hii hapa, kwa sababu story ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala. Bana, hawa watu kwanza nikujuze tu kwamba kuna asilimia kadhaa ya ushahidi ambao unaendelea kutoka ukitujuza kwamba hili penzi bado lipo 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 sana na bado lipo tena tu, na mambo ni mengi of course, najua inakushangaza, lakini hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. As you know, pia kibongo bongo wanasema mziki sasa hivi ukiachana na kuimba tu kuna akili pia upande wa pili, sijui inaeleweka pia kwenye hili. Nitakurecall kidogo baadhi ya mambo halafu nitakurudisha kwenye tukio ambalo limetokea leo gym. Bana, watu wanafichana mpaka wanafichana tena, lakini leo kwa mara ya kwanza bwana Kajala amesikika na kuonekana pia akiwa gym na Harmonize kwenye mazingira fulani hivi, kitaalamu anasema ya kutatanisha. Fichana fichana sana nyie majamaa bana. Unakumbuka mwezi wa 9 8 hivi kama nitakuwa sikosei, kama sio wa 10 hivi, Harmonize alitujuza kwamba anaachia mwezi wa 12 album ambayo humo ndani takriban nyimbo zote 12 atakuwa amemuimbia mrembo Kajala. Sijui nimeeleweka pia hivyo yani. Sasa maswali yamekuwa mengi, watu wakihoji pia kwamba vipi kuhusiana na kile ambacho Makonde alituahidi na albamu itatoka au vipi. Lakini pia swali jingine ni kuhusiana na show yake kubwa ambayo ameitangaza kuifanya soon, na itafanyika Dar es Salaam hapa, na ameeleza vitu vingi ambavyo vitatokea siku hiyo ikiwemo masurprise ya wasanii. Lakini pia unakumbuka kama aliwajuza wasanii wote ambao amewahi kufanya nao kazi, amewahi kusapotiana nao, atahitaji kuona wakitokea kwenye sherehe yake hiyo, kwenye show yake hiyo ambayo anaifanya. Sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiri pia kuona yatafananaje. Sasa juzi bwana, kuna huyu mrembo ambaye ni mwanamke aliyezaa na Ibra. Nafikiri kama wengi mlipata nafasi ya kuona moja kati ya mahojiano ambayo aliyafanya mle ndani, aliweza kuelezea kwamba Kajala pamoja na Harmonize hawajaachana, ila wanaifanya trend kwa ajili ya show ya Harmonize ambayo anaifanya hivi karibuni. Na ukizingatia pia Harmonize kwa asilimia kadhaa amefanikiwa kwa sababu alitaka kutrend na kuongelewa yeye tu. Sasa hivi mpaka siku ya show yake aliwaza ni tukio gani kubwa ambalo anaweza kalifanya watu wakaweka attention, akagundua ni yeye na Kajala kuonekana wameachana, kuonekana hawako pamoja. Hilo litakuwa tukio muhimu kwake kulifanya. Mrembo huyu pia ametujuza kwamba Juma Lokole anaonekana kusharadia sana jambo hili, lakini ni kwa sababu amelipwa takriban milioni 10 za kibongo ili azungumze hiko ambacho amekuwa akikizungumza. Though pia nimeona Juma amekuja pale chini amewaka kinoma, amemwakia mrembo huyu ambaye ametoa taarifa hizi. Walijua Juma Lokole kutokea Wasafi akilikazia jambo hili litaonekana lina ukweli ndani yake, na unajua pia kuna mtu ambaye anakataa pesa. Sasa Juma bwana amelamba huo mtonyo wa shilingi milioni 10 za kibongo Tanzania, kwa mujibu wa mrembo huyu ambaye alikuwa ameachana na Ibra. Yeye anasema hizo ndio story ambazo anazifahamu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Kajala na Harmonize hawajaachana. Sasa jamani, kilichotokea gym leo mapema, story imekuwa nzito kidogo, tuvumiliane tu, na nilikujuza kupitia Hot Chamber kwamba tutakujuza kila kinachoendelea juu ya mahusiano haya mpaka tujue tone la mwisho ni nini kipo ndani ya hili penzi. Tumwombe Mungu tuvuke Disemba hii salama, hapo ndio tutaamini kwamba penzi yalipo. Lakini kabla ya tarehe 1 mwaka huu kupita kuanza, inabidi tukae kwa kutulia kwa sababu bado tumejishikilia. Wanasema jishikilia hapo hapo. Tumetulia kama tumening'inizwa na kamba ya Big G hivi muda wote na katika hapa. Bana, leo mida fulani asubuhi kama unavyofahamu sasa hivi Harmonize gym anaonekana peke yake, lakini pia Kajala anaonekana peke yake maeneo ya gym. Ameonekana Kajala no Harmonize akiwa na Stan Bakora wanakula zao zoezi kwa pembeni yake. Sasa hapo baada ya Stan, kama unavyofahamu ni jamaa ambaye ana vituko sana bwana, akawa anamchekesha sana Harmonize pamoja na watu wengine ambao walikuwa pembeni, lakini hakuwepo watu wengine pembeni zaidi ya jamaa ambaye anaonekana mkufunzi wa hapo gym na Kajala, ambapo Kajala ameshindwa kuvumilia, imebidi acheke kwa sababu Stan alikuwa anawachekesha bana, imebidi mama ashindwe kuvumilia baada ya kicheko cha Kajala ambacho nafikiri hawakukiona wakati wanaposti hii clip na walichukulia kawaida, na wengi tunafahamu Kajala anavyochekaga bwana. So Kajala amecheka mno na sauti yake inasikika pembeni hapo wakati Stan Bakora akiendelea kufanya Mazoezi. Ndio maana ukipita kwenye comment hapo utaona watu wengi wanasema ni masikio yangu au naota, kwa sababu tumesikia Kajala anacheka hapo pembeni na ni sauti yake kabisa. Hivi ndivyo story zinavyozidi kuaminishwa kwamba huenda ili penzi lipo na tunaochezewa akili ni sisi tu. Bongo nzito hii, noma sana, noma sana. Oya. Yente yente kudadake. Mimi nilisema pia kama itakuwaje kwaje, kama itatokea ili penzi eti bado lipo. Oi, let me sign out mida hii hapa mpaka baadaye. Tutaendelea kupiga story mimi na wewe. Zingatia haya.